Global TV leo tupo maeneo ya Buza na kubwa zaidi tumekuja katika moja ya familia ambayo imempoteza mpendwa wao. Kama ambavyo jana ulikuwa ukifuatilia katika vyombo mbalimbali vya habari, tulipewa taarifa kwamba watu watano walifariki dunia lakini 10 walikuwa ni majeruhi. Sasa kati ya wale watu watano, mmoja wao tumeweza kufika katika familia ile ambayo inamhusisha au ndugu yao. Na kipi ambacho kimejiri na kipi ambacho kitaendelea kuhusiana na maziko, mazishi, basi ungana nasi timu nzima ya Global TV tuko hapa. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana.
Mimi nimesema ni kaka wa familia. Mimi naitwa Said Omari Mchambwa. Huyu aliyefariki Sienu Salum Mchambwa, lakini sio wa kuzaliwa baba mmoja mmoja, ndio maana nikasema kwamba ni wa familia.
Taarifa ulizipataje?
Taarifa nilizipata kwa kupigiwa simu, kwa sababu marehemu alikuwa anajishughulisha na biashara pale Ilala sokoni, kulikuwa yeye na mdogo wake, lakini walitoka nyumbani wakiwa safari tofauti. Alitangulia dada, mdogo mtu alikuja kwa gari nyingine kwa wakati tofauti tofauti. Sasa alipofika pale Chang'ombe Serengeti au wanasema machinjioni, akaikuta hiyo ajali. Yeye hakuwa na uhakika kwamba dada yake yupo mle, isipokuwa wasiwasi ikamjia kwamba ili gari linatokea na maeneo ya Buza, yawezekana. Alihisi. Kilichojitokeza pale, akapiga simu kuulizia nyumbani, akaambiwa huku ametoka. Akapiga simu tena kule katika kituo cha kazi, kwa maana soko la Ilala, akaambiwa huku hajafika. Hapo wasiwasi ikatanda, lakini wakati huo hajawa na makini kwamba dadake amefariki. Baada ya hapo taarifa zikasambazwa kwa ndugu wote, tukatoka tukaenda Temeke. Kufika pale geti lilikuwa limefungwa sababu kulikuwa na msululu wa watu, wakati wao wakifanya process ya utambuzi na mambo mengine, kwa sababu kulikuwa na majeruhi. Baada ya hapo taarifa sasa zikatoka rasmi kwa wale majeruhi na wale waliofariki. Ikaonekana kwamba na dada wangu naye ni mmojawapo kati ya wale waliofariki.
Siku aenda kwa shughuli zake hakuwahi kuniaga sababu yeye aondoka hapa saa 9, muda huo aondoka simu iko tayari ndani nimelala. Kwa hiyo muda huo sikuweza kumuona wala sikuweza kuongea chochote kwa siku hii ambaye anaondoka. Yeye tu bora tu asubuhi kuamka nika majirani wananitafuta. Ndio baada kuamka wakawa wanatafuta majirani, kwa nani akamwambia, unajua kwamba kuna taarifa mamako amepata ajali. Nikamwambia mimi sina taarifa yoyote. Basi amepata ajali maeneo ya Serengeti. Muda huo ndo nikaambia basi ngoja nioge nijiandae niweze kwenda hospitalini Temeke, akaniambia. Lakini sikuweza kufika Temeke.
Mimi ni mtoto wa marehemu kwa ajali iliyotokea juzi.
Mara ya mwisho kuwasiliana na mama ilikuwa lini?
Ni juzi.
Mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida. Nilikuwa naenda kwangu. Kwa sasa nikapita hapa nije kumwaga. Kwenye kumwaga ndo akaniambia ukirudi pitia hapa. Lakini sasa nirudi jana. Sasa ndo jana inafika asubuhi tunapigiwa simu, unaitwa nyumbani kuna kikao. Baada ya kuja ndo naona kuna msiba.
Ulipigiwa simu saa ngapi kuambiwa nyumbani kuna kikao na hapa ulifika muda gani?
Tulipigiwa simu mida ya saa 3. Tumefika hapa mida ya saa 6.
Kwa ulivyofika wakakwambiaje?
Wakaniambia tu mama akanifuata akaniambia mama amefariki.
Na pengine baba yuko wapi?
Baba yupo pale.
Na yeye yupo.
Sawa, wewe ni mtoto wake wangapi?
Mi wanne.
Kati ya watoto wangapi?
Watano.
Unaishi wapi?
Kongowe.
Kongowe. Pengine mama ni mtu wa aina gani ulivyokuwa ukiishi naye, ana tabia zipi, yani yukoje hasa kiujumla?
Yaani ni mcheshi kwa watu wote, si kwa wadogo si kwa wakubwa.
Na alikuwa anafanya shughuli zake wapi? Pole sana.
Alikuwa anafanya shughuli zake Ilala.
Ilala. Kwa hiyo siku hasa ambayo ulitakiwa kuonana naye ilikuwa ni lini?
Ni jana.
Ni jana. Ambayo ndio siku hiyo amefariki. Wewe una watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
Nilipigiwa
Pole sana. Pole sana, jikaze. Pole sana. Pole sana.
simu majira saa 10 kama dakika 40 hivi alfajiri ya jana kwamba aliyofika maeneo ya Ilala, soko la Ilala, nikapata taarifa kuna ajali imetokea maeneo ya Chang'ombe Mataa.
Saa 10 alfajiri.
Mbadala hapo kuna mwenzie ambaye anatoka huko ndo ambaye dadangu mimi kule hajafika, na nikapigiwa simu kuambiwa kwamba piga simu nyumbani uliza yule mtu katoka au hajatoka. Nikajaribu kupiga simu nyumbani nikaambiwa mtu katoka majira saa 9. Nikamkatia simu kwa kutokumpa pressure. Mwisho wa picha nikapiga simu nyumbani nikaambiwa ndio hivyo. Nikarudisha majibu, basi rudisha majibu basi mpigie mtu aliyokuwa sokoni stili ili aende pale hospitali kuangalia ni majeruhi walioenda pale. Kufika kweli kakaangu mkubwa alienda, baada ya kwenda pale akamkuta kweli dada yetu amefariki.
Pole sana. Pole.
Basi badala ya hapo tukarudi nyumbani kuandaa taratibu na kutoa taarifa kwa ndugu na jamaa. Na dada akatuachia watoto wanne, akiwa wa kike mmoja, watatu wa kiume. Habari ilikuwepo ndio hiyo.
Pole sana.
Kwa hiyo tunazika saa 10 jioni baada tukipata mwili. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa mwili uko wapi?
Mwili unavyosemekana ni hospitali Muhimbili.
Kwa hiyo unatarajia kufika hapa nyumbani na kupumzishwa majira ya saa 10.
Pindi utapopata mwili.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 wa
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Du
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
Na
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili.
Li
Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.